Sio kwema, kuna jambo nataka tuzungumze.
Kitendo cha mamake mkubwa na Kevin kumfuatilia mamake na Kevin hadi kule nyumbani kwa kina Meli ni tukio zuri sana ambalo linaonyesha nia dhahiri kwamba wanakwenda kumsaidia, japo mambo ni mazito yanayokuja, kutokana kwamba Jordan wameweza kumshawishi Jordan aweze kuungana na wao waweze kuhakikisha wanampoteza kabisa na kumwangamiza Kelvin, kitu ambacho ni hatari zaidi. Kwa upande wako ni kipi ambacho unacho cha kusema au una kitu ambacho unaweza ukashauri hapo kwenye comment? Naomba udondoshe maoni yako hapo chini uweze kutuambia kwa upande wako, je, ni kitu gani ambacho wewe unachukua nafasi ya kuweza kukishauri hapo chini? Tujuze hapo kwenye comment. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii. Kama umeanza kuielewa na kuielewa vizuri vizuri, basi niambie hapo kwenye comment. Lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, ni vitu gani viongezwe au ni vitu gani ambavyo viweze kuleta ile ladha asili au ladha nzuri kweli kweli kama vitafanyiwa kazi? Ni marekebisho gani yaweze kufanyiwa? Ukishaniambia hivyo, baada ya kuwa umebonyeza neno subscribe, basi nitoe shukrani za dhati kama kweli umebonyeza neno subscribe. Kama kweli umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa kuweza kutunga mkono. Baada ya hapo tuweze kutazama uchambuzi, tuweze kutazama je, ni yapi yaliyojiri, ni kipi ambacho kitakwenda kutokea, je, kipi kifanyike na yapi au lipi na lipi kwa ajili ya nini. Nikualike, na kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Baada ya hapo tumeweza kuona kwamba ameweza kuelekea kule. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, kitu gani ambacho ameenda kumwambia au wanaenda kuambia? Ni kwamba kitu ambacho anachokwenda kuambia kule, huyu mamake na Kevin anakwenda kuchonganisha kwamba kwa sababu huyu si ni mama yake, anaenda ukweni kule kuweza kuambia kwamba binti yenu ana mahusiano na mtu mwingine, kitu ambacho kitasababisha iwepo vurugu kubwa kwelikweli na uhalisia mwingine uweze kuonekana, pia kuonekane kuna vitu vingi kwelikweli. Kwa hivyo hii vita ndio maana mama yake bwana Kevin kagundua hicho kitu, kaamua aweze kuelekea kule kuweza kuhakikisha anawasaidia, anatoa msaada zaidi kuweza kuhakikisha mambo yanawekwa sawa ili kusudi mambo yawe vizuri na vizuri zaidi. Sasa kuna mengi sana ambayo utapata nafasi kuyajua, lakini kabla sijakujuza, kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama. Tumeweza kuona kwamba huyu ambaye ni mamake mkubwa na Kelvin ameweza kumwambia Mary kwamba kuna vitu inabidi viweze kupatikana. Japokuwa tuliweza kuzimiwa maiki tusisikie ni vitu gani. Je, swali linakuja, ni vitu gani hivyo ambavyo vinazidi kupatikana? Lakini kumbuka kaambiwa tena apeleke tu ushahidi wanamkamata, apeleke ushahidi wanamkamata. Kwa hivyo huo ushahidi unaohitajika. Kwa hivyo yote na yote, ila mwisho wa siku Mary inabidi aweze kusaidia bega kwa bega, aweze kumsaidia mamake mkubwa waweze kupata ushahidi ili kusudi mamake na Kelvin waweze kumweka ndani. Kwa hivyo kote anakozunguka yote na yote bado. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba kwa sasa Amina kaanza kupitia changamoto baada ya Jordan kupata maneno mafupi na kidogo zaidi ambayo amemfanya aweze kubadilika. Lakini kumbuka ni kwamba kuna vitu vingi sana, hasa mamake na Jordan anampenda Mary, anataka Mary ndo, hataki kabisa Amina aweze kuolewa hapo. Kwa hivyo Jordan anafikiria kwamba kama atafanya vitu kama hivyo kuweza kuhakikisha anamfanya yule aweze kuwa mpenzi wake, basi mamake anaweza kuwa na amani. Lakini kuna vikwazo vingi, hasa kwamba Amina ana ujauzito, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kule kwa Kelvin wameshafunga ndoa, tena ndoa kabisa. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba kuna vitu ambavyo vitakuwa ni kazi kubwa sana kwa hasa kuweza kuhakikisha aidha wanavifuatilia, lakini pia kuona ni namna gani ambavyo watakapoviweka sawa. Kumekuwa na mengi sana na bila shaka tutajaribu kutazama vingi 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 zaidi. Ama hakika ni hatari zaidi. Kama kweli umekuwa miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia, basi nakuomba usidondoke bila kudondosha maoni yako hapo chini. Tujuze kwa upande wako ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuwekwa sawa, yani viweze kuongezwa au viweze kupunguzwa. Ni kipi ambacho unakiona kwamba endapo kikiwekwa sawa au kikiweza kuongezwa Basi kinaweza kuleta ladha fulani ya kitofauti ambayo itafanya tamthilia hii iweze kupendwa na kukubalika zaidi, kwa sababu tumeweza kuona almost mazingira yanayochezwa ni ya ndani tu, ndani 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 tu muda wote, na almost inaonekana ni usiku ndo inachezwa. Kwa hivyo kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi kiweze kuwekwa sawa, hasa ichezwe pia na nje, mazingira ya nje na nini? Tujuze hapo maoni yako, utakwenda kuyafanyia kazi, lakini pia ushauri wako ni muhimu hasa juu ya kile ambacho unakitazama kwa movie hii. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho unajifunza? Kwa upande wako ni kipi ambacho unajifunza? Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kujadiliwa humo ndani, hasa ukiangalia swala zima la tension ambayo iliweza kuibuka baada ya kwa Jordan ameweza kufika hapo. Ni kwamba kuna vitu vingi sana ambapo pia tuliweza kumuona yule mama mkubwa wake na Kevin akiambiwa kwamba kuna kidudu mtu hapa, kitu ambacho kikweli Kelsea kilimuuma sana, ndio maana aliamua aweze kuondoka na kutimka kutokana na hasira alizozipata. Lakini pia hapa Kelvin atachukua maamuzi gani? Kevin achukua maamuzi gani? Lakini ameshakwisha kusema Mary kwamba ana mamlaka na hii nyumba, kwa hivyo hataki kumuona Jordan akiwa anakuja kuja sana sana. Wataona kama vile wamevurugiwa mipango yao. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kitakwenda kutokea hapo. Wataondoka na nini, japokuwa wengi watakuwa na hasira, kama mama yake na Kevin atakuwa na hasira sana, na baadaye atamwambia kwa nini unanifuatilia. Hayo ndio yanakwenda kutokea. Ama hakika ni moja kati ya burudani ambayo utapata nafasi ya kuweza kuitazama na kuishuhudia. Kusema kweli inafurahisha na inapendeza sana, hasa juu ya kile ambacho kinachoendelea. Kwa leo niseme sina la ziada, na hii ni Bongo Movie Network. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sina la ziada, dondosha maoni yako hapo chini. Tukutane muda na saa mwingine. Bye na chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Moja kati ya kitu ambacho ni kizuri kwa sasa ambacho kitaweza kusaidia kuweza kumwokoa Kelvin na janga hili la mama yake ni kwamba hadi hivi sasa Mary ambaye ndiyo mke wake anafahamu ukweli wote na ameweza kupewa maelekezo yote kutoka kwa mama mkubwa kwamba ahakikishe anamlinda Kelvin. Sasa je, huyu mama yake na Kelvin atafanikisha lengo lake? Lakini pia jambo kubwa ambalo watu wengi wanatamani kuona ni kwamba inabidi ushahidi uweze kupatikana ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri. Lakini mengi zaidi, kuna mengi sana ambayo yatatokea. Kikubwa na cha msingi ni kwamba tuendelee kukaa mkao wa kula kwa kuweza kupata kazi za kutosha. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, lakini pia kama unapenda tamthilia hiyo, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hiyo, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike.
Like tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia juu ya matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuchambua juu ya kile ambacho kijacho, nitakupa nafasi pia kuweza kutazama ni kipi na kipi na kipi ni kipi ambacho kipo fresh. Kabla ya yote nikwambie, hakikisha unadondosha maoni, na maoni ya leo ambayo tunahitaji ni kwamba je, kwa sasa ni kitu gani ambacho unakihitaji kwamba katika movie hii sini ziweze kuongezeka, kwa sababu muda mrefu sana sini zinazochezwa ni za ndani tu, ndani ndani ndani. Je, unatamani ni kipi kiweze kuongezwa au ni vipi na ni vipi ambacho unahisi kitakuwa vizuri? Basi dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kabla tujaendelea, kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe, alafu kisha kabla sijakujuza mambo mengi nikwambie tu kwamba hii ni moja kati ya tamthilia ambayo itakwenda kuwa nzuri mbeleni na kubwa mno, kwa sababu hapa ndipo inapoanza. Asilimia kubwa ya watu wengi bado hawajaelewa, kwa hivyo ndio maana bado haijawa kunoga, utamu kunoga, lakini inavyoendelea inakwenda kunoga, kwa sababu story hii script yenyewe ni nzuri na ni tamu zaidi. Tukianzia katika tukio zima la Mary kuweza kumsaidia huyo ambaye ni mama mkubwa wa Kelvin. Kitu cha msingi ni kwamba ameweza kutumia nafasi yake yeye kama mwanamke au kama mke na kusema kwamba hiyo ni nyumba yake na yeye ana maamuzi. Maamuzi ambayo amefanya aweze kufanya hivyo ni kwa sababu yeye anajiamini kwamba amefunga ndoa na anakubali kwamba kitu ambacho kikitokea chochote basi na yeye pia anaweza akaondoka. Lakini baada ya hapo bila shaka Kelvin aliweza kujifikiria sana na kuona kwamba anakosea. Ndio maana alivyokuja watu wengi walikuwa wanatazama, hasa huyu ambaye ni mamake na Kelvin na mwamba huyu hapo, walikuwa wanatamani au walikuwa wanataka waone kwamba je, ni kipi ambacho Kelvin atakwenda kukifanya au atakachokwenda kusema kutokana na huyu ambaye ni mama yake mkubwa kutokwenda kutokuondoka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wakati ule pia ukijaribu kutazama ni kwamba alikuwa analia sana huyu ambaye ni Mary ambaye ni mke wake na Kelvin, alikuwa analia sana sana sana. Nikukumbushe tu tamthilia hii inaitwa Ndoa Yangu, kwa hivyo inamhusu yeye mwenyewe, kwa hivyo all ni all tutakuwa tunazunguka humo, lakini mengi zaidi refer to the name or to the title of the movie ambao ni Ndoa Yangu. Kwa hivyo Ndoa Yangu inakwenda kuwa moja kati ya tamthilia pendwa kabisa na bora zaidi katika hatua ambazo zinazokuja, kwa sababu inaenda kuwa na vitu vizuri zaidi. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuwa miongoni mwa watu ambao tutatazamia vitu vingi, lakini maoni yako ni ya muhimu zaidi. Wakati huo kama nilivyokujuza ni kwamba kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini pia hasa kwa upande wa Amina, yeye anasema kwamba anataka aweze kuondoka, kama ni mtoto wake basi atamletea, kwa sababu ndio hivyo. Lakini Jordan hataki kabisa hicho kitu kiweze kutokea. Sasa je, atafanyeje? Inabidi kama vipi amwambie asa, lakini hapo kazi ni changamoto kweli kweli. Kazi ni changamoto kweli kweli, yani hapo kuna kazi kubwa sana. Kazi ipo kweli kweli. Lakini yote na yote ni kwamba tutazidi kujifunza vitu vingi na kupata burudani. Kitu cha msingi ni kwamba kuwa makini sana, kila tukio unaloliona basi ni moja kati ya kitu ambacho kinafundisha na kinatoa mwangaza makini sana, ambao unakuwa una lengo zima la kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri na fresh zaidi. Kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifurahia kazi hizi na kujifunza kile kinachoendelea. Lakini pia tumeweza kumuona Kelvin akilala chini, mwendo ni ule ule, analala chini, hataki kulala na Mary. Je, ni lini atakapolala naye? Ni lini? Lakini vipi kuhusu hii nyumba? Baada ya hapo, hii vita inakwenda kuwaje, hasa kwa upande wa huyu ambaye ni mamake mdogo pamoja mamake mkubwa pamoja na ambaye ni anti wa Mary, lakini pia kwa upande wa mamake na Kelvin, hii nyumba itakuwaje baada ya hapo? Kwa sababu kama ulivyogundua hapo, ameweza kumwambia kwamba anajuta kuweza kuzaliwa na yeye kwenye tumbo moja akiwa na roho mbaya. Na upande wa pili akamwambia kwamba hii vita bado haujaiwini, bado ni mbichi. Kwa hivyo kitu ambacho kinaashiria kweli ugomvi unakwenda kuwa mkubwa sana hapa. Kevin inabidi aweze kuwa makini sana kupitia hili, kwa sababu mbeleni mambo yatakuwa ni mengi kulikweli, hata ya kuuana. Kwa hivyo kwa sababu hapo awali mamake na Kelvin alichokifanya, lakini yote yatajulikana mwisho wa siku, kutakuwa na ushindi. Kitu cha msingi ni kwamba tulia, Tazama, jifunze vitu vingi kwa lengo la nia nzuri ya kuweza kujifunza. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi kwamba kujuza tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa na mimi, asante kuweza kuwa na mimi. Basi tukutane muda na saa mwingine. Moja kati ya kitu ambacho ni kizuri kwa sasa ambacho kitaweza kusaidia kuweza kumuokoa Kelvin na janga hili la mama yake ni kwamba hadi hivi sasa Mary ambaye ndiyo mke wake anafahamu ukweli wote na ameweza kupewa maelekezo yote kutoka kwa mama mkubwa kwamba ahakikishe anamlinda Kelvin. Sasa je, huyu mama yake na Kelvin atafanikisha lengo lake? Lakini pia jambo kubwa ambalo watu wengi wanatamani kuona ni kwamba inabidi ushahidi uweze kupatikana ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri. Lakini mengi zaidi, kuna mengi sana ambayo yatatokea. Kikubwa na cha msingi ni kwamba tuendelee kukaa mkao wa kula kwa kuweza kupata kazi za kutosha. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, lakini pia kama unapenda tamthilia hiyo, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hiyo, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikualike tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia juu ya matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuchambua juu ya kile ambacho kijacho, nitakupa nafasi pia kuweza kutazama ni kipi na kipi na kipi ni kipi ambacho kipo fresh. Kabla ya yote nikwambie, hakikisha unadondosha maoni, na maoni ya leo ambayo tunahitaji ni kwamba je, kwa sasa ni kitu gani ambacho unakihitaji kwamba katika movie hii sini ziweze kuongezeka, kwa sababu muda mrefu sana sini zinazochezwa ni za ndani tu, ndani ndani ndani. Je, unatamani ni kipi kiweze kuongezwa au ni vipi na ni vipi ambacho unahisi kitakuwa vizuri? Basi dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kabla tujaendelea, kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe, alafu kisha kabla sijakujuza mambo mengi nikwambie tu kwamba hii ni moja kati ya tamthilia ambayo itakwenda kuwa nzuri mbeleni na kubwa mno, kwa sababu hapa ndipo inapoanza. Asilimia kubwa ya watu wengi bado hawajaelewa, kwa hivyo ndio maana bado haijawa kunoga, utamu kunoga, lakini inavyoendelea inakwenda kunoga, kwa sababu story hii, script yenyewe ni nzuri na ni tamu zaidi. Tukianzia katika tukio zima la Mary kuweza kumsaidia huyo ambaye ni mama mkubwa wa Kelvin. Kitu cha msingi ni kwamba ameweza kutumia nafasi yake yeye kama mwanamke au kama mke na kusema kwamba hiyo ni nyumba yake na yeye ana maamuzi. Maamuzi ambayo amefanya aweze kufanya hivyo ni kwa sababu yeye anajiamini kwamba amefunga ndoa na anakubali kwamba kitu ambacho kikitokea chochote basi na yeye pia anaweza akaondoka. Lakini baada ya hapo bila shaka Kelvin aliweza kujifikiria sana na kuona kwamba anakosea. Ndio maana alivyokuja watu wengi walikuwa wanatazama, hasa huyu ambaye ni mamake na Kelvin na mwamba huyu hapo, walikuwa wanatamani au walikuwa wanataka waone kwamba je, ni kipi ambacho Kelvin atakwenda kukifanya au atakachokwenda kusema kutokana na huyu ambaye ni mama yake mkubwa kutokwenda kutokuondoka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wakati ule pia ukijaribu kutazama ni kwamba alikuwa analia sana huyu ambaye ni Mary ambaye ni mke wake na Kelvin, alikuwa analia sana sana sana. Nikukumbushe tu tamthilia hii inaitwa Ndoa Yangu, kwa hivyo inamhusu yeye mwenyewe, kwa hivyo all ni all tutakuwa tunazunguka humo, lakini mengi zaidi refer to the name or to the title of the movie ambao ni Ndoa Yangu. Kwa hivyo Ndoa Yangu inakwenda kuwa moja kati ya tamthilia pendwa kabisa na bora zaidi katika hatua ambazo zinazokuja, kwa sababu inaenda kuwa na vitu vizuri zaidi. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuwa miongoni mwa watu ambao tutatazamia vitu vingi, lakini maoni yako ni ya muhimu zaidi. Wakati huo kama nilivyokujuza ni kwamba kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini pia hasa kwa upande wa Amina, yeye anasema kwamba anataka aweze kuondoka, kama ni mtoto wake basi atamletea, kwa sababu ndio hivyo. Lakini Jordan hataki kabisa hicho kitu kiweze kutokea. Sasa je, atafanyeje? Inabidi kama vipi amwambie asa, lakini hapo kazi ni changamoto kweli kweli. Kazi ni changamoto kweli kweli, yani hapo kuna kazi kubwa sana. Kazi ipo kweli kweli. Lakini yote na yote ni kwamba tutazidi kujifunza vitu vingi na kupata burudani. Kitu cha msingi ni kwamba kuwa makini sana kila tukio unaloliona, basi ni moja kati ya kitu ambacho kinafundisha na kinatoa mwangaza Makini sana ambao unakuwa una lengo zima la kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri na fresh zaidi. Kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifurahia kazi hizi na kujifunza kile kinachoendelea. Lakini pia tumeweza kumuona Kelvin akilala chini, mwendo ni ule ule, analala chini, hataki kulala.